Ama baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla pamoja na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ninawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka taala. Tunaendelea kukumbushana ndugu zangu Waislamu, ambayo anwani yetu inasema kwamba kuyakumbuka mauti na kujiandaa na mauti. Hotuba yetu ya kwanza tumeona kwamba aya inawathibitishia watu kwamba lazima wataondoka, kama Allah anavyosema katika Qur'ani, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila chenye nafsi lazima kitakufa. Lakini tukasema kwamba ni aya nyingi ambazo zinazungumzia kifo. Kwa hiyo hapo ni mwanadamu yeye mwenyewe baada ya kuelewa na kusikiliza maelezo ya Mola wake mlezi muumba, yale maagizo aliyopewa kuyatekeleza, kuyafanyia kazi. Allah akisema katika Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya nyingine, kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turjaun. Haya ni maelezo anatakikana Allah nayo anatoa tena kwa watu kuwathibitishia kifo kwamba kifo na kifo lazima kifanyiwe maandalizi, lazima kitatokea. Kwa hiyo baada ya maelezo haya mwanadamu anatakiwa ajitambue kwamba asema kul yatawaffakum malakul maut, waambie Muhammad hao watu kwamba watafishwa na malaika wa mauti, alladhi ukila bikum, ambaye ameletwa Mwenyezi Mungu kwetu sisi, alafu sisi kwa ajili ya kutoa roho zetu, alafu sisi kwa Allah tabaraka taala tutarudi. Swali, tunarudi katika mazingira gani baada ya kuondoka duniani? Utakubali uondoke kama anavyoondoka mbuzi ama anavyoondoka kuku? Ama we mwanadamu ambaye ulipewa neema ya akili ya kuweza kutambua zuri na baya, ya kuweza kutambua dunia inatoka wapi inaenda wapi, ya kuweza kutambua nini unatakiwa ufanye nini usifanye. Kwa hiyo cha msingi ndugu zangu Waislamu, mauti yapo, watu wanatakiwa wafanye maandalizi ya mauti, tunatakiwa tuogope mauti, lakini kuogopa mauti si kuwakimbia. Hakuna njia ya kuwakimbia mauti, lazima utakutana nayo hayo, lazima utakutana na mauti. Kwa hiyo tujiandae na mauti. Allah akithibitisha mauti akisema, hata kama mtakuwa katika maana ya aya, hata kama mtakuwa katika mangome madhubuti, lakini lazima watu watakufa. Ndugu zangu Waislamu, kifo kipo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwanadamu kuumbwa na kupewa neema hii ya akili, akazungumza kuhusiana na maisha ya maandalizi na kukwenda kule baada ya kufa, akisema alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajiz man ittaba nafsahu wa hawa thumma yatamanna ala Allahi alamani. Alqais, mtu mwerevu, mjanja, mwenye akili, anajitambua, aliyesalimika, anajielewa kwamba hapa yuko kwa ajili ya nini, anaelekea wapi, tunakoelekea kuna nini. Mandana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, ni yule anajitambua nafsi yake, akaifanyia bahthi, uchunguzi, akaipima, alafu akafanya vile vitu ambavyo vitamsaidia baada ya kuondoka duniani, kwa sababu hapa si kwetu. Ndio maana washairi wasema inna lillahi ibadun futana talaqu dunya wa khafu alfatan nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watan ja'aluha lujja watakhadhu salih alamal hiya sufna. Kwa hiyo hao ni waja wale ambao hadithi hii walisikia vizuri kwamba Alqais ni nani, wakaangalia dunia sio mara pa kuishi, ni starehe za muda mchache tu ambazo hazina lolote, si chochote. Unaweza ukaziacha, unaweza ukapupia dunia ukapanga mipango yako yote ukafanikiwa leo, kesho unaondoka umeacha. Ni watu wangapi walipambana katika maisha yao, kesho anafikia nukta ya kuingia katika raha, anaondoka, watu wanalia, wamefanya gharama zao, wamesomesha watu sana watoto mashuleni, kesho kutwa atakupa ajira aitwa ni meneja. Taarifa zinakuja, yule kijana ambaye wazazi walihangaika wakapambana hivi na hivi, leo hii hayupo, watu wanabaki midomo wazi. Fahamu kwamba taarifa zikija za mauti ya mwenzako, ukawa umeshughulishwa, unaulizwa ilikuwaje, alipatwa na nini, anasafirishwa wapi, atazikwa wapi, saa ngapi? Maswali hayo watakuja kujiuliza watu ambao unawaacha nyuma yako. Maswali kama haya tujiuliza, ilikuwaje, alipatwa na nini, alikuwa ni mzima au mgonjwa, alikuwa safarini au nyumbani, kilimtokea nini, haya wanazika wapi, saa ngapi? Swali hilo ndugu zangu Muislamu, jiandae wewe na mimi Kwamba watu pia watashughulishwa na taarifa za kwako, ilikuwaje, wanazika wapi, hapa hapa Iringa ama wanasafirisha. Kwa hiyo maelezo ya Mtume asema Qais ni yule ambaye anajitambua na akatenda matendo ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Ndugu zangu Waislamu, hakuna msaada ambao utamsaidia mtu akifa ila matendo yake ambayo yatakuwa ameyafanya duniani. Maombi yetu, dua zetu ni ziada, ni nyongeza kwa yule mtu ambaye tayari ashajiwekeza. Sisi tunaweka nyongeza, lakini maombi yetu peke yake, kama wewe na mimi hatukufanya maandalizi ya mauti, maombi haya yatakuwa ni maombi ya kushangaza, ni maombi ambayo tutarajii majibu yake yatakuwa ni lini. Wewe mwenyewe hukufanya maandalizi ya mauti, wewe mwenyewe kujishughulisha na kujiandaa na mauti, wewe mwenyewe kuwa na tahadhari na mauti, alafu sisi tu iwe ni sababu ya kuondosha adhabu za Allah ama mahukumu ya Allah, itakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake, mahala alipo, ima ni maskini, tajiri, yuko safarini, yuko nyumbani, aeke bajeti kwamba kuna kifo kinamuita. Mtume akasema kwamba mtu mjinga, mpumbavu ni yule ambaye hashughulishi na jambo lolote katika maamri za Allah, hashughulishi na jambo lolote katika amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nayo, kwamba Mungu anasema Muhammad, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Akaeleza maelezo hapo kwamba kuna kufa, jiandaeni na kifo. Akasema maelezo haya, alafu mtu hafanyi chochote, alafu anatamani kwenda kuishi katika pepo, tena anaenda mbali, anataka kuishi pepo ya Firdaus pamoja na Mtume. Matendo haya, maisha haya tunaoishi, ambayo hayana hofu na kifo, ambayo hayana tahadhari na kifo, maana kuogopa kifo, kuwa na tahadhari na kifo ni kufanya yale ambayo Allah tabaraka taala ameamrisha. Ndugu zangu Waislamu, ninawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kwamba kifo ni kweli na kifo kinahitaji maandalizi, na kama tulivyoona katika hutuba yetu ya kwanza ile aya ikisema innama tuwafauna ujurakum yawma, kipengele hichi kila mtu anatakiwa akiogope. Unapoishi ukiandaa kujiandaa na mauti, lakini kwamba iko siku tutakwenda kulipwa, utaenda kulipwa nini baada ya kufa? Kwa hiyo tushikamane na mafundisho ya Allah tabaraka taala, lakini pia katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mafundisho, ni faida kwetu sisi, ili watu waweze kwenda kuishi maisha yaliyokuwa bora. Lakini ndugu zangu, kifo kipo, tujiandae kupambana na kifo, na maandalizi yetu ni sisi kutenda matendo yaliyokuwa mema.